Unao ulinzi mkuu sana kwenye maisha yako ambao kwa hakika hupaswi kutia shaka kwamba utakuwa salama au hauko salama. Biblia inatuwekea wazi katika waraka wa kwanza wa Petro, waraka wa kwanza wa Petro sura ile ya kwanza aya ya 5. Waraka wa kwanza wa Petro sura ya kwanza aya ya 5 tunaandikiwa maneno haya mazuri ya kututia moyo. Biblia inasema hivi: nanyi mnalindwa na nguvu za Mungu kwa njia ya imani hata mpate wokovu ulio tayari kufunuliwa wakati wa mwisho. Ni maneno ya kututia moyo sana. Neema kubwa ya Mungu imefunuliwa kwetu. Hatulindwi na vitu vya kidunia. Nguvu ya Mungu ndio inatulinda. Nguvu hii ndio iliwatunza na kuwalinda wale vijana watatu walipoingia kwenye tanuru la moto. Alafu wakatoka hawana dhara lolote. Nguvu hii ndio ilimlinda Danieli katika tundu la simba. Nguvu hii ndio inatulinda sisi leo, ya kwamba mahali popote tunapita hatutapatwa na madhara. Hata kama tutaingia kwenye moto au kwenye tundu la simba, bado madhara hayatatupata. Hiyo neema ya Mungu iko pamoja nasi kutulinda, kutuhifadhi. Hiyo nguvu yake inatulinda. Na inatulinda kwa njia gani? Gharama kubwa tunayolipa ni kuamini. Kuamini tu kwamba Mungu anatulinda. Kukubali kwamba yeye ndiye mlinzi wetu, yeye ndiye anayetutunza. Kupokea hivyo moyoni mwetu kwa imani. Anasema nanyi mnalindwa na nguvu za Mungu kwa njia ya imani. Tunalindwa ili nini kitokee? Sio swala la kuokoka kwenye ajali tu. Hili ni dogo sana mbele za Bwana. Anasema hata mpate wokovu ulio tayari kufunuliwa wakati wa mwisho. Yaani hii nguvu ya Mungu inatulinda zaidi ya vile tunavyowaza sisi kwamba tusivamiwe, tusiumie, tusianguke, maadui hawa wa duniani wasitupate. Ni zaidi ya hilo, inatulinda kutuokoa mpaka mwisho. Tusije tukaangukia katika jehanamu ya moto. Tusije tukaingia katika mikono ya shetani. Tupate wokovu ulio tayari kufunuliwa wakati wa mwisho. Tufikie pale penye neema na baraka ambayo Mungu ametuachia. Kwa hiyo unayo nguvu kubwa inayokutunza, kukulinda. Tuombe. Bwana Yesu, asante kwa kuwa tunalindwa na nguvu za Mungu kwa njia ya imani. Msaidie ndugu huyu moyo wake ufunguke, aamini ya kwamba wewe ndiwe mlinzi wake. Tangu siku hii ya leo hivi, ya kwamba wewe ndio unalinda vyote alivyo navyo. Unalinda mpaka roho yake ili apate kufikiria ule wokovu ulio tayari kufunuliwa siku ya mwisho. Unamlinda ili neema yako ipate kufunuliwa kwake. Unamlinda ili apate kukujua wewe uliye Mungu wa kweli. Unamlinda ili apate kuokoka na kila uadui na uovu wa shetani. Yesu, tunakuomba, ninakusihi, neema yako hii ifunuliwe kwake, apate kujua siri hii iliyo kubwa katika maisha yake, kwa jina na kwa damu ya Yesu Kristo. Amen.